Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fety Media. Umuonaye mbele ni mama wawili ambaye kama ni mfuatiliaji wa chaneli ya Fety Media na imani kabisa unamfahamu mama wawili. Nikukumbushe tu kwa ufupi ni kwamba ni mama ambaye walikuwa wanagombaniana mwanaume na mdada fulani hivi mweupe mweupe hivi. Yule mdada si anaitwa nani? Lakini tukaweza kuona dakika ya mwisho yule mwanaume ameenda kwa mama wawili. Sasa ni muda mrefu sana tukaona sio mbaya leo tumtembelee, tumjulie hali. Vipi mama wawili?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Za mguu ulipona?
Mguu sema kweli hujapona mpaka sasa hivi bado unauma, yani unaumia ndani kwa ndani.
Na vipi sasa kuhusu mguu, ndo ushaupotezea au hauna madhara?
Mguu hapana, sijapotezea bado, ndio hivyo hivyo ninavyohangaika. Na naona kwa kipindi kwenye ile harusi na nilikuwa nawatafuta sijawaona, hata kuja hata simu nimekuwa mpatikani, kwa nini?
Da, umetukumbusha mbali sana. Alafu nilitaka nikuulize vipi kuhusiana na harusi yako, iliendaje?
Harusi yangu ilikuwa pambe tu. Ilifanyika vizuri.
Mke mwenzio vipi alikuja?
Yule mke mwenzangu hata hajaja, hayupo, afu nasikia kaondoka kwao vijijini huko.
Ni kipi ambacho kimeweza kumfanya mpaka aondoke? Au ndo kwa sababu ya harusi mme ashakuja kwako?
Hapana. Sijajua yeye mwenyewe. Aje kwangu wala nini sasa hivi, yani tuseme simuoni mtaani.
Kwa unapata skendo za chini chini kwamba hayupo amesafiri.
Watu wananiambia, si unajua mtu anakunyima kula lakini maneno lazima aje kukuletea.
Kaenda kijijini.
Kana kijijini kwa mama yake wanavyodai watu. Mimi ndo kama hivyo, mguu wangu bado unanisumbua, sijajua, sijui ndo ameenda wengine tena kulieka.
Katika maisha yenu kipindi hicho wewe na yule mdada kulikuwa kuna nani mambo fulani fulani hivi naweza nikasema ni kama ushirikina hivi. Vipi kwa upande wako, ina maana umemzidi nguvu mpaka umeweza kufunga ndoa na mwanaume?
Aka mimi kwa mume wake kumzidi nguvu, sijamzidi nguvu wala nini. Ye mwenyewe nakumbuka kipindi kile alikuwa anaumwa, mwenyewe mlishuhudia. Alikuwa anaumwa sana, tukaenda kumuona, akawa ananiomba msamaha, nikasema naenda kutoa akiba yangu, mnakumbuka? Nilivyoenda kutoa kwenye akiba yangu kule nilimpeleka. Kumpeleka hospitali kapona. Tunajua kumbe ndugu wa ndugu yangu karibu, kumbe ndo alimfanya vile. Nasikia yule mwanamke sio mara ya kwanza, sio mara ya pili gombana na watu.
Kisa mume wake.
Kisa mume wake.
Sasa kama mwanaume mwenye matatizo na wewe umekubali kufunga naye ndoa, na huoni kama nawe mwisho wa siku atakuja kukukuta kama aliyomkuta mwenzio?
Hapana, kwangu mimi sifi. Alafu nikwambie hizi kitu, dini yetu ya Kiislamu ujue Mwenyezi Mungu ashasema kuoa wanawake wanne. Yule mwanaume kanipenda, ndio kanioa. Na bado mpaka sasa hivi niko naye. Hajanikimbia wala nini. Na huyo mume wangu anasema anawasiliana naye bado mke mwenzangu. Umeona? Lakini mimi bado mguu wangu bado unanisumbua, unaniuma usiku silali. Yaani hapo mnauona mzima lakini ni mbovu bado. Ndani kwa ndani bado unauma.
Hatukuweza kubahatika katika sherehe yako. Na imani tukimaliza hapa kipindi utatuonyesha mapicha picha ya harusi na mtazamaji wa Fety Media aone, si ndio?
Taonyesha.
Sherehe iliendaje?
Ilikuwa nzuri. Nyinyi hamjaja, mngekuja na mngeona.
Wazazi wa upande wa mwanaume walikuja?
Walikuja wote bazi mbili.
Na vipi sasa uliweza kuongea nao? Na tunafahamu kwamba yule naye ni mke wake ambaye alifunga naye ndoa. Wewe uliweza kuongea nao kwa undani?
Nimeongea nao kwa zangu. Kwa cha kwanza kumbe nashukuru Mungu, kumbe mtu nilikuwa naye, kumbe wifi yangu wa karibu wangu, kumbe wifi yangu alikuwa. Kumbe wifi yangu alikuwa, kumbe yule mwanamke mdomo wake ndio umemfanya kumbe hata ndugu wa mume kumbe hata hawampendi. Umeona?
Alikuwa na ugomvi nao.
Yeye alikuwa na ugomvi nao. Jinsi nilivyosikia sikia. Yaani tuseme mwanamke mapepi. Anavyoambia watu malaya, kumbe naye kazidi.
Umalaya.
Amekuzidi viwango.
Amezidi viwango. Alafu siku zote. Yaani kwa nini? Yaani anajiita tu malaya, kumbe wa kwanza yeye malaya.
Kuna mtu upo naye hapo karibu nani?
Wewe rafiki yangu.
Tunaweza tukaongea naye kidogo mawili matatu. Au tunaona anatikisa kichwa vipi?
Hataki.
Alikuwa hapo kwenye harusi.
Asiwepo masiara.
Anazungumziaje hilo kitu? Ana jambo gani la kuzungumza?
Ana msemo.
Okay, mawili nataka ongea hapa na watazamaji wa Fety Media waelekeze kile ambacho kimeweza kukukuta mpaka sasa. Unaishi na mume wako kwa sababu mshafunga ndoa, kwa hiyo lazima niseme ni mume wako, si ndio? Vile kipindi kile tulikuwa tunasema ni mume wa mtu. Waambie hapo, maana watu wengi sana wanakukomenti pale. Hadi sio poa.
Sina la kusema, nashukuru Mungu nimepata ndoa kama hivi, nafurahi. Alafu naambiwaga msemo kama ipo ipo tu. Yaani ukiona hamna ujue hujaandikiwa. Lakini mimi nimeandikiwa. Yeye kafanya majonjo yake, lakini mimi niko kwenye ndoa. Ila yeye ni sijui atakuongea.
Kwa mfano amerudi kesho hapo, tusameane, tuishi wote wawili na mwanaume wetu awe mmoja, utakubali?
Kwa mimi simsamehe mpaka kiama.
Kwa nini? Kwa nini?
Yule demu ana matatizo sana.
Lakini yeye amefunga ndoa na yule mwanaume lakini.
Kafunga ndoa si ya kwake yeye, kwani ya kwangu mimi. Na kama kawaida mwanaume kama anataka leo kula kwa bi mdogo, kesho kula kwa bi mkubwa, nitafurahi.
Kwa hiyo utakuwa tayari kumpokea.
Nitakuwa tayari kwa sababu yeye ndo kanipokea kwa mume wake. Ndo nimemchukua mimi. Naweza nikamkatalia na mimi nilikuwa naitaka ndoa.
Una jambo gani la kumwambia huko kijijini na kutazama?
Mimi yani namwambia tu arudi nyumbani kwake, aishi na mume wake kama zamani, kuliko kuniachia mimi mume wako. Kwa hiyo kama kaniachia mume wake mimi ananiogopa.
Kwa mfano sasa mume wako ameenda amemchukua au yeye mwenyewe amerudi, mume wako anasema haya, mtakaa nyumba moja ila chumba kimoja, upo tayari?
Nitakaa, sheria si imesema, mimi mwenyewe singekataa kama yule asingenioa. Takubali, sheria ndio inasema.
Unampokea kwa mikono yote miwili.
Simpokei mimi, labda yeye aanze kunipokea mimi kwa mikono miwili kwa sababu mimi mke wa pili. Si unajuaga nyimbo ya nyumba ndogo?
Kwa hiyo nyumba ndogo. Lakini si amekuachia kwa sasa, sisi tunakutambua wewe, maana yeye hayupo, labda akirudi.
Mimi naomba tu arudi popote alipo, asijifiche. Asiende nyumbani kwao akakaa kijijini, mwisho wa siku akawa mweusi. Tena atoke kabisa huko kijijini arudi huko.
Muishi wote.
Tuishi wote, nani mume wake bado hajampa talaka. Alafu anavyosema aondoke kwenye ndoa yake sio vizuri. Umeona? Sababu mwanaume mimi sijamuita, yeye ndo kaniita.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako.
Haya.
Una lolote la kumalizia?
Sina.
Bwana, sisi tumekosa sherehe mawili, tumekosa kuku kuku. Ngoja tusikilizie hapo, kuku zipo zimebaki.
Mzee Baku unajua huu.
Unajua sisi tuko busy sana, unajua tunazunguka mikoa mingi sana, watu na mikasa yao wanatupigia simu, mara twende Arusha, twende Mwanza, kwa ndio maana tumekosa hicho kitu. Labda pengine umetuachia, maana sisi unajua tuko pamoja sana. Zipo?
Eh? Hamna kuku wala nini, ila nina ubuyu lakini sitaki hata kuongea, maana kitaonekana najipenda kujipauli, kujinaniliu.
Kuku zipo. Mimi ubuyu hata siutaki.
Lazima ukatae.
Mimi mtoto wa kiume nitatakeje ubuyu?
Lazima ukatae.
Labda watoto wa kike huko.
Lazima ukatae, usije kama gola maji ya moto bure.
Au umenipenda?
Hai.
Niambie.
Hai.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, asante sana Mama Wawili kwa time yako. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama kengele itakujia. Thank you.